Atari kuswali n'omushaija atari kuswali basaine babaime bitoke. Swali ala nabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma tukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, Sheikh wetu Sheikh Shaban Kabeke, Sheikh Hassan Kabeke, na shekhe wangu huyu bwana, mimi ni shekhe wangu katika watu wananifurahisha wakizungumza. Shekhe kama msemaji unaye, kama msemaji Abu Jadawi, Mungu amempa ufasaha wa ulimi, lakini alifanya juhudi za kusoma. Mtu aliyesoma akisema anasikika. Lakini shekhe wangu wa wilaya uko hapa, makadhi wa mkoa na wilaya, mashehe wa kata na sheheni hapa, kwa shekhe wangu alinipokea huko Igombe huko, namuona shekhe wangu bwana, tunafahamiana sana. Sasa nikitaka kitoweo cha samaki napita kwake. Lakini Sheikh Sululu, imamu wetu wa msikiti huu wa Shamsia, na mashehe mliokuwa hapa, mimi naitwa Amiri Muhammad Mkalipa, mkuu wa wilaya ya Ilemela, ndiyo madaraka yangu. Sasa hapa sina kazi ngumu, mimi nimetumwa kumwakilisha Sheikh Saidi Ibn Muhammad Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Na yeye sio kwamba amenituma akiwa Mwanza, wako Dodoma kwenye kikao, waliitwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, akanambia na kutuma uende ukatoe salamu zangu, na maneno yake alinipa. Tumswalie Bwana Mtume. Leo tunaazimisha maulidi hii, mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahati iliyokuwepo, mimi swala zangu nyingi za magharibi jamaa anaswalia hapa. Sasa hapo ndo nikakutana na Sheikh Sululu, nikawa tu namtania, hivi shekhe, msikiti huu maulidi hayafanyiki au ndo wale wale? Akasema tutafanya shekhe. Basi namtania mpaka kuna siku akanitumia barua ya mchango, na inshallah nilitoa mchango wangu. Kwa hiyo na mimi ni sehemu ya waandazi wa jambo hili. Sikupaswa hata kidogo kusema, lakini nilipaswa kuwa kama sehemu ya waumini wa msikiti. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'an, na mzee Mtanda amenambia niyaseme maneno haya kwamba Waislamu wa Shamsia na mliofika katika hadhara hii, jambo la kwanza amewataka kuishi kwenye tabia za Kiislamu. Allah anamtaja Mtume Muhammad kwa sifa zake na kumsifia kwenye Qur'ani, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mashekhe wamesema, mimi kazi yangu hapa ni kutoa salamu za serikali. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna kiumbe mtukufu na mbora wa matendo wa tabia njema, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuzifuati. Sheikh Hassan Kabeke amezungumza, lakini wapo watu hapa hawataki kuwatii viongozi wao. Hizo sio katika tabia njema alizofundisha Bwana Mtume Muhammad juu ya waumini na viongozi wanaoongozwa. Leo Unaweza ukatafuta kijana miongoni mwa vijana. Sifa mojawapo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa swadikul amin. Wako wapi vijana wa swadikul amin? Tumeziacha sifa za kutulia na utulivu wanaosema mashehe zetu, tumeyachukua mambo yetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na Uislamu hauwezi kusimama panapokuwa viongozi wetu hatuwasikilizi na kuwatii. Nataka aseme shekhe gani tena? Shekhe wamesema. Mimi wakati huu Sheikh Hassan Kabeke, sisi viongozi tunachagua sana maneno. Ni wakati aidha wa shoti au ni wakati wa kudhani kwa lolote lilotokea basi huyu bwana anafurahia au limemfurahisha. Leo hapa inapigwa balagha mpaka mwisho, lakini watu watanielewa inshallah. Watu watanielewa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema kwanza tuishi kwenye tabia zetu Waislamu. Sasa tabia zetu ni zipi? Zile alizosifiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajikague kwa nafsi yake kwamba zile tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazo. Akiambiwa na shehe wake anasikiliza, akipewa wahi anasikia, akiambiwa acha anaacha. Kama tukitoka hapo hatutafika. Jambo la pili, Sheikh Hassan Kabeke ameniambia mkuu wa mkoa, kwanza umoja. Tuishi kwa umoja katika mkoa wa Mwanza, kwa dini zetu, kwa imani zetu, lakini kwa makabila yetu pia tuishi kwa umoja kwa imani yetu. Wa innaka la ala khuluqin adhim.
Sallallahu alaihi.
Sheikh, mimi sitaki kusoma, sitaki kutumia muda mwingi. Kuna watu hapa wanasemaje? Unajua kuna wenzetu sisi Waislamu na wale, pana munakasha umepita hapa katikati eh? Kuna munakasha umepita katikati. Wahtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Muislamu bora kwanza, umemsikia Sheikh Hassan alivyosema eh? Amezungumza kwa sababu Uislamu unatambua haki za wasiokuwa Waislamu. Uislamu unafundisha namna ya kuishi na wasiokuwa Waislamu kwa wema. Ndio maana Sheikh Hassan kila ukimsikiliza anasema hawa ndugu zetu, nimefuatilia hotuba yako moja, unasema unaweza kuwa Muislamu ukawa na daktari sio Muislamu. Unaweza ukawa Muislamu ukawa mwajiri wako si Muislamu. Sisi tunaishi kwa kutegemeana. Lakum dinukum. Mheshimiwa diwani mteule, huyu ni diwani mteule, ameteuliwa na watu wa Kirumba waliompigia kura, si ndio nyie kina Sheikh Suluhu? Mliangalia imani ya mtu? Sheikh ndio diwani, na tarehe 2 inshallah tunawaapisha. 2 eh? Tarehe 2 ndio tunawaapisha kwa uwezo wa Allah, wachukue madaraka wakayafanyie kazi madaraka. Mkuu wa mkoa anasema tuishi tukiwa wamoja kama Mwanza. Mimi nasikitika kuona, na wala sitaki kuyasema sana ya tarehe 9, kila mmoja kayaona. Kazi yetu sisi viongozi ni kutimiza wajibu. Sheikh Hassan, kulinda raia na mali zake, Kutoa haki inayotafutwa. Lakini niwaulize, amesema Sheikh Hassan, unatoka ulikotoka. Yupo kijana mmoja pale pale kata ile, eneo lile kwa vyovyote litakuwa kata ya Ibungilo, baada ya hoteli Lenana kuna sehemu ya magari, kuna mtu alikuwa na duka la nguo. Kama unashuka mkono wa kushoto, duka la vioo. Tena nilipata ile video Nyamanoro, wamevunja wakachukua na nguo zote. Mnasemaje Waislamu? Hapa jirani zetu Kitangiri wamechoma na ofisi za serikali nyingi zimechomwa na nyinyi mmeziona. Allah atuwafikishe inshallah. Uwezo na mamlaka shekhe ya kukabili tulikuwa nao, lakini tulijitahidi kutumia effort zote. Tarehe 29 usiku wa saa 3 tukiwa ndani ya ofisi ya mkurugenzi, tuna wasimamizi wa uchaguzi takriban 3100 wa vituo 994 wote wako pale halmashauri. Wale mabwana wakubwa wakaja kutaka kuchoma jengo na mali zilizopo. Sasa kama na watu wapo wasingechomwa na watu, lakini tukatumia jitihada za kuwasihi warudi na kuchukua hatua kali za kuhami mali za serikali. Zipo zilizochomwa, lakini zipo zilizonusurika. Pale imechomwa Nyasaka, pale imechomwa sheri ya GBP ya Sheikh Rashid, Ile mali ya serikali ile ina haki ya mtu? Yaani kile kituo cha mafuta kinayo haki ya mtu? Hamjanielewa Waislamu. Tumieni muda mwingi, tumieni muda mwingi kutafakari. Katika sheria za Kiislamu, Sheikh Hassan, mimi sio mzuri wa ilmu, lakini Uislamu haujaelekeza Sheikh Omar, Sheikh Hassan unipige nikae kimya. Ndio tumeelekezwa hivyo Sheikh?
Shehe, huna elimu lakini una vitu.
Tumsalie Bwana Mtume. Niwaombe sana, ukilichukua jambo hili mafumu yake kama alivyosema Sheikh Hassan, wanaochagiza na kulipuliza jambo hili na kulichochea sio wakazi wa nchi yetu, sio wakazi wa Mwanza. Lakini wakati mwingine unaposema unataka kuchukua nchi hapa Mwanza, kwani Ikulu iko Mwanza? Afalam takunu taqilun? Mwanza Sheikh Hassan kuna Ikulu? Sasa nyinyi vijana wadogo wameshawaambia Sheikh Hassan, rahisi sana kutumika, lakini Muislamu mzuri ni yule anayejua. Hata mimi Amir ibn Muhammad, kama alivyosema Sheikh, mimi naitwa Amir ibn Muhammad ibn Said ibn Abdallah ibn Amazi ibn Abdul Latif, mpaka Mkalipa na majina manane yote silsila ya Kiislamu. Mimi sina jina lile la Mkalipa, ni jina la tisa. Kwa hiyo na kizazi kikubwa hapa, kama ulivyosema Sheikh, sisi ukitoka Kilwa kule si hapa. Muislamu mzuri ni anayetumia kufikiria. Na aya zote Mungu alizotangaza adhabu Swali lake lilikuwa afalam takunu taqiluna, hivi hamkuwa wenye akili? Si ndio? Sasa Sheikh Suluhu, tuchukulie mimi nimetoka, ndio utakuwa wewe. Swali la kwanza kujiuliza, Sheikh Masasi, wewe uko barabarani, Kalipa katoka, ndio utakuwa wewe? Jipe tu nafasi kwamba mimi ndo niko barabarani kindakindaki, ndio utakuwa wewe. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tashau.
Swalie Mtume, swalie Mtume, swalie Mtume.
Mimi sikujiweka, moyo wangu unaniambia kuna siku nitaondoka. Na aya hii ndio siku ya kwanza nilisoma, in yamsaskum qarhun faqad masa qalbun mithluhu wa tilka al-ayamu nudawiluha baina nas waliya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu dhalimin. Mimi yawe maandamano yasiwe maandamano, ninao ukomo katika madaraka, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, nayemwamini mimi. Lakini nikitoka mimi ndio utakuwa wewe, Sheikh wa Igombe.
Kabirullah.
Uislamu hatakiwi kuwa dogma. Unanitunza Sheikh. Amina Sheikh. Muislamu hatakiwi kuwa anakwenda kwenda tu. Umekataza Uislamu kwenda kwenda. Uislamu umetaka ni lazima unalolifanya ulitafakari. Wewe unaletewa habari unasema ndio hiyo hiyo, umethibitisha wapi? Uislamu unataka ithibati. Hata sisi wakituambia maulidi haramu tutafungua vitabu ili tuwape dalili. Sasa hivi mtu wewe chukulia hivi, mtu anasema maulidi haramu, hao waumini wote hao, kwa sababu msikiti huu mimi nimeswali huu yaumul jumaa kama nne nimeswali kwenye msikiti, hatujawahi kupata waumini sasa wa namna hii kujaza msikiti na wakaswali nje, hatujawahi kupata. Lakini leo kwa sababu ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu unakuja.
Swalie Mtume.
Sasa tutumie hii kama platform ya kuambiana mambo. Sasa hapa sijui nimeongea kama mgeni rasmi au nimeongea kama mtu wa Kilwa. Sina hakika.
Sallallahu ala Muhammad,
Sina hakika kama nimeongea kama mgeni rasmi au nimeongea kama mtu wa Kilwa. Waislamu kubwa kuliko yote, tuwasikilize viongozi wetu. Na Muislamu hatakiwi kufanya jambo tu kwa haraka, lazima uwe na subira. Mimi aya hii kila siku naisoma, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu ittaqullah la'allakum tuflihun. Sasa mnataka nini tena mashehe? Qur'ani si mashehe kila siku wanasoma. Kuweni na subira, wasabiru, vumilianeni. La mkalipa ulipendi, na wewe Sheikh Masasi unalo lako baya. Utakwenda shekhe, nitaenda mbali.
sallallahu ala Muhammad,
Na kanuni ni lazima tuvumiliane. Wewe unadhani namuona mheshimiwa diwani huyu? Mimi alinialika kanisani kwake na mchango nilileta shilingi 500,000. Ni lazima kuvumiliana. Ni lazima wewe ukiambiwa tu twende. Huyu hapa. Muislamu hawazagi hivyo. Muislamu lazima uangalie kwanza husnul hatim. Sheikh Hassan, Muislamu bora anaangalia husnul hatim. Sifafanui hapa. Mimi napita. Mimi napita. Napita na kwenda zangu. Angalia husnul hatim. Ndio hatima yako inakwenda kwenda kwenye jambo hili, mwisho wake wewe umejipima kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akisema anasema huyu bwana analipwa mshahara.
Mimi lazima nilipwe. Hapa Mwanza si kwetu, kuna shangazi yangu hapa. Shehe na mjomba mimi. Sasa nakula wapi?
Swala la Nabii.
Wewe unawaza mimi kulipwa, lazima nilipwe.
Hiyo Kifaransa inaitwa rayanga yange arakunda kunde.
Allahu Akbar. Hebu mpe shilingi 1000 sabuni. Mpatie sabuni shekhe. Amesema jambo kubwa. Katika watu mimi na mapenzi nao wamenifurahisha kwa namna wanavyompenda Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah akulipe pepo inshallah. Kuna wakati mwingine mnaweza mkadhani kwamba huyu bwana ana act, lakini anayo mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad. Na kwa namna alivyosema shekhe wetu, inshallah Mungu atujalie tuwe watu wa peponi. Nukta ya mwisho ya kuelekea mwisho, Sheikh Suluhu, utulivu wetu. Unajua shekhe, umesema jambo kubwa sana, lakini watu hawajakuelewa. Kama mali zinachomwa, lakini hizi mali za kina nani? Mimi napita, mimi napita. Sheikh Abedi, umezungumza vya kutosha umoja wetu na mshikamano wetu. Na mimi nikutie moyo, wewe nenda mkoa mzima, nenda kazunguke, kaa na Waislamu, waeleze athari dini inakutaka, na utaulizwa. Usipotimiza wajibu, Allah atakuuliza umepewa madaraka. Khalaka anni sultani. Sasa nisemeje tena jamani? Napita mimi. Ukitaka kunielewa utanielewa, lakini ukitaka kutumia nguvu na jazba, shekhe, kwenye salamu hizi za leo unaweza usinielewe, lakini ukitaka kunielewa utanielewa. Mimi nampenda Sheikh Hassan na Allah inshallah akulipe pepo. Hakuna mtu ambaye akupingwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipingwa na watu wa nyumbani kwake. Sheikh Hassan, wewe kwanza, mtu anayependwa na watu wote huyo ni kichaa. Ukamwona mtu anapendwa na watu wote, kichaa peke yake. Kama ndio wazimu, mwacheni hizo chapati kachukua, nitalipa mie. Kuna mtu anajitokeza, huyo bwana kichaa. Mwanadamu hawezi kupendwa na watu wote. Napita. Kwa hiyo shekhe eti wanakusema kwamba wewe si nini, wewe unatimiza wajibu, fadhakir. Sasa kama yeye shekhe wa mkoa mnataka akae kimya, tulimpa wa nini huu shekhe wa mkoa? Kwa nini alipewa dhamana hii na Allah? Waislamu sisi tunatakiwa kuandaa vitu vya kwenda kukutana na Allah, sio kujiandalia. Wala tanzur nafsu ma qadamat lighad. Sisi leo tunapita tu, kuna vitu vya kuandaa. Ukiulizwa unasema mimi nilifanya jambo fulani. Kuna mambo hatuwezi kuyasema hapa. Sheikh Hassan, nimejizuia sana kuzungumza mambo mengi mabaya. Mwelewe, nimejizuia sana kuzungumza mambo mengi mabaya yaliyofanywa na wale watu. Nimejizuia sana kwa sababu Uislamu unasema mtu mwenye hikma anaongea kwa kuangalia muktadha, hali iliyokuwepo. Wakati mwingine Mzee Mwinyi alisema usinitaje mambo yakiwa yamekorogeka. Na msemo wake kipindi kile cha mabucha, mnakumbuka? Alisema matajiri ondoeni mikogo, wanyonge punguzeni husda. Tumswalie Bwana Mtume. Safari hiyo, hizi ndo salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sasa mpaka mtu achambue anatakiwa Kwa Sheikh Hassan wakati mwingine awe kidogo anakaa kwa muda, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatutakia kila la heri na anawaomba muliombee dua taifa lenu, na kuomba dua ili jambo alilianza Nabii Ibrahim alayhi salam, na dua ya kwanza aliombea amani. Mimi sikusoma, lakini aya mbili tatu hizi Sheikh sio mchache sana. Kwanza muombe dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mbili, muombee wasaidizi wake wakubwa. Ikiwapendeza na sisi wanyonge inshallah, basi mtuombee na sisi dua, na sisi katika wasaidizi wa mwisho mwisho. Lakini alhamdulillah, msituache kwenye dua zenu. Lakini pia liombeeni taifa la Tanzania. Umoja wetu haumithilishwi na kitu chochote, na umoja ukiondoka, kila mtu ameona athari yake. Hata wale waliokuwa wanafanya mashababi walikuwa wanalala kabla ya kurubi shamsi. Unasubiri kuku, wewe umeingia ndani, umeacha mlango kidogo, kuku waingie. Mtihani. Ilipotokea la kutokea, kila mmoja alitulia, lakini tunamshukuru Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ameunda tume ya uchunguzi. Tuipe nafasi na tuipe sikio tume. Amesema juu ya maridhiano, na yeye foara zinaendelea. Amesema juu ya maridhiano na amesema sitasita kutoa mkono wa maridhiano. Huyo si mshari, anayetaka kuridhiwa na anayetaka kuridhia. Tumeweka tume, lakini ameunda serikali. Serikali sasa imeshaundwa, inapita, inafanya mikutano. Mheshimiwa Waziri Mkuu amepatikana na serikali yake yote imeundwa, na sisi tuko ndani humo. Sasa tarehe 9 kuna watu wanachagiza huko kwamba unajua sisi tutakwenda, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Allah aepushie mbali inshallah. Lakini hapo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu yupo, mfunge farasi wako. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mfunge farasi wako. Napita mimi, si ndio shekhe? Hivyo hivyo shekhe. Kama shekhe kanipa mkono shekhe. Mungu yupo, mfunge
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala obunyasi bukasujudu, obubiti bukainama, obukati bukasachabura, bukasachabura, bukasachabura. Sallu ala nabi.
sallallahu alaihi wasallam. Inshallah. Kumbe mrithi unaye. Inshallah. Na shekhe anasema tayari ameshamrithisha vitu vijana wake. Kwa hiyo amesema hata akifa sasa hivi elimu yake ameitoa. Tumswalie Bwana Mtume. Sasa mwisho, shekhe, ukazie sana husnul khatima. Hapa panahitaji kusemwa vizuri sana. Waislamu tuache kujipeleka kwenye mwisho mbaya kwa makusudi. Mimi nikisema sana nitaonekana ndo wale, lakini hata mimi nikiwa wale wale si ndo nimo. Na sisi tupo, wallahi tupo, kwa sababu sisi tumepewa dhamana na dhamana itaulizwa, tutaichunga dhamana tulionayo. Tumswalie Bwana Mtume. Na kesho tumesema tuna hadhara kwa Sheikh pale saa 3, lakini tuna hadhara nyingine usiku. Sheikh, mimi nikuombe radhi kabisa kwa sababu nimepangiwa kazi kwenda Serengeti kesho asubuhi. Inshallah Allah mtaniombea dua mniende salama inshallah. Sasa ile kama nitawahi kwa majukumu yangu inshallah, maana hata dereva wangu aliponileta hapa nilimruhusu aende, na ni kwa sababu nilimuona Ali yupo na Ali ana gari na kwangu anapajua. Kwa hiyo nilijua atanipeleka. Shekhe, umelipokea la kunipeleka? Tuseme inshallah. Sasa kinaharibika nini bwana? Kwa hiyo dereva wangu nilimruhusu akalale, kisha shekhe atanipeleka alfajiri niende, kwa sababu zoezi ile la saa 2, lakini nitajitahidi na Allah akiniwezesha tutashiriki. Lakini Masjidi Kabuhoro hapa nilishapata mwaliko. Na kwa mimi mpenzi wa dufu, yaani mimi kwenye maulid nakuja kwa sababu ya dufu, au hamjanielewa? Kwa maana nimeanza kugombana naye tangia ratiba inasema ukuwepo shehe na shehe wilaya nilimwambia, nilipiga kampeni kwamba raha ya maulid ni kasida. Sijasema shekhe. Kila mtu kama alivyosema shekhe wangu. Mwisho na kwa umuhimu, tushike Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Kila mmoja akitoka hapa na familia yake akashike Qur'ani, iamue na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, jambo hili tunaloliendea liko sawa sawa? Hivi mbona nyinyi ni mabingwa wa kuuliza bid'a, lakini mbona bid'a hii haiulizwi? Maana kuna watu wao ndio mabingwa, kwa shekhe sio bid'a. Sasa hili lilikuwepo enzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Tukashike Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalize kwa aya ile ile, wa innaka la'ala khuluqil adhim. Na nyinyi vijana wa Kiislamu kila mmoja akajipambe. Sasa hivi shekhe, hata ukitaka kufungua duka, ukimpa kijana wa Kiislamu anawaza kwanza, tena mzazi wake anamwambia wewe sikiliza, ndio unafanya kazi hapo, jifikirie. Sasa hivi vijana maswadikul amin hawapo, na watu wameacha kuwekeza fedha zao kwa vijana kwa sababu ile swadikul amin imepotea. Kimwamini mtu haamini. Na huu ni mgogoro mkubwa kwa vijana. Nikipata muda shekhe, nitaomba ile jumuiya ya vijana ile ya BAKWATA lazima tuipige msasa. Tengeneza hiki kizazi juu ya sifa za Bwana Mtume Muhammad, uaminifu na kusema kweli. Hili ndio limepotea kwa vijana. Mpe 200,000 kampelekee shekhe bwana. Sasa shekhe, nilipofika pale nikanunua na ubani, uliagizwa. Tumsalie Bwana Mtume. Wewe bwana, maulid tunafanya lini Igombe? Mashaka mashaka. Tuzungumze, tufanye maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Pale Igombe lazima tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Ni unyonge kuacha kufanyika jambo hili. Shekhe, njoo tuzungumze. Haya yanazungumzika. Wa afwa minkum wa.